Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa mabasi ya abiria ya daladala katika kituo cha Tabata Kimanga jijini Dar es Salaam wamesema kukosekana kwa huduma muhimu katika kituo hicho kama vile choo na maji kunaweza kusababisha magonjwa ya milipuko kwa wananchi pamoja na madereva hao wanaotumia kituo hicho. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema wamekuwa wakilipa ushuru wa serikali kila siku, lakini ndani ya kituo hicho hakuna choo wala maji kwa ajili ya matumizi ya madereva na abiria, na hivyo wakati mwingine kulazimika kuomba kwenda nyumba za jirani na kulipia shilingi 300.
Choo na maji kitu muhimu, kwa sababu kwenye sehemu ya kituo kama hichi cha mkusanyiko cha watu lazima choo kiwepo na maji ya kawaida, kwa sababu kwa wanaume unaweza ukajiminya ukasema nakwenda, lakini sasa kwa kina mama au watoto hawezi kusimama sehemu ambayo haistahili.
Ushauri bwana, tuwekee vyoo hapa, kwa sababu sisi wenyewe tunalipa mapato nini kila kitu. Wajitahidi watuwekee vyoo, au sio bwana? Hata kama kuchangia tutachangia tu.
Kama vyoo hamna hapa, na sehemu hii hapa mkusanyiko wa watu wengi, atakiwa kuwa na vyoo hapa. Na barabara yenyewe ndo kama hivyo unaona rafu hii. Hamna yani huduma yoyote mpaka sasa hivi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia mazingira na Muungano, Mheshimiwa Luhaga Mpina ametoa muda wa miezi 3 kwa uongozi wa shule ya Tusiime kuhakikisha unabadilisha mfumo mzima wa taka uliopo katika shule hizo. Mheshimiwa Luhaga Mpina ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea shule hiyo, huku akiwa na wataalamu wake wa masuala ya mazingira na maji taka na kujionea namna mfumo huo unavyoweza kuhatarisha usalama wa afya za watu hasa pale mvua zitakaponyesha.
Wa kutiririsha maji yanatoka maji yametapakaa, kwa sababu mvua zikinyesha mifereji hii inafurika maji. Ikishafurika maji, maji haya yanaweza kwenda mahala popote. Watoto wanachezea yale maji, lakini watu wengine wanatumia maji hayo, na watu wengine wanalima mpaka bustani wanatumia hayo maji taka, tendo ambacho hakiwezi kuruhusiwa. Mheshimiwa Rais aliponiapisha alisema tuende tukamalize kero za wananchi. Sasa hizi kero ndio hicho tunachosema kwamba tutakomesha kero hizi zote ziweze kuisha.
Pamoja na hilo, kwa kweli tutawataka mlipe faini kwa huu uharibifu ambao mmeufanya. Na faini yenu hii mtatakiwa kulipa shilingi milioni 10 ndani ya wiki 2.
Na bado tutaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba tunakidhi viwango hivyo vilivyokubalika, na kwa sababu wataalamu ni NEMC na wameendelea kutupa ushauri, ni lengo letu ni kuhakikisha kwamba tuna comply na hali na sheria za mazingira kuhakikisha kwamba tunapoishi tunaishi vizuri.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Umoja wa watengeneza samani katika barabara ya Mwai Kibaki jijini Dar es Salaam leo umekabidhi madawati 50 kwa afisa elimu wa manispaa ya Kinondoni ambayo yatatumika kwa wanafunzi wa shule za msingi za Kawe. Akipokea madawati hayo, afisa elimu wa manispaa ya Kinondoni